Tuangalie 8, anasema ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayofanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani. Haleluya, zimepigwa kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ziko mahali pale. Hivyo ndivyo wanavyofanya watu wangu, lakini hamuko hapa, hawako hapa wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wanavyofanya wale ambao ni watu wangu. Akaambiwa sasa, hebu ingia ndani uone. Alipokuwa anapita akielekea kuingia katika mlango wa hekalu, akaona wanawali ama wanawake wanaabudu. Akaambiwa pita. Alipoenda akaingia katika lango la kanisa ama katika mlango wa kanisa. Alipokuwa anaingia, maandiko inasema ya kwamba akaona wazee 25 wakiwa katikati ya madhabahu na umati wa watu wakiwa mahali pale wanaabudu kuangalia jua, wakiabudu jua, wakiwa wameilekelea Mungu. Badala ya kuabudu madhabahu iliyokuwa mahali pale, wakawa wanaabudu jua mahali pale. Wamemwacha Mungu wao, wanaabudu vitu vingine. Yawezekana kuna mtu ambaye anakuja kanisani kweli, lakini moyo wake uko kwa madhabahu. Kuna kitu ingine anaangalia, kuna kitu anatazamia. Ni wale watu ambao kuja kanisani lakini ana hirizi yake. Ni watu wale ambao kuja kanisani lakini ana Mungu wake. Ni wale watu kuja kanisani lakini kuna vitu wanategemea, wanajua mchungaji hata aniombee mimi siwezi nikabadilika. Imani yake ameweka kwa mchawi. Hey, kuna watu hawabadiliki, na ndio maana wakati mwingine mchungaji wanakupatia kazi ngumu, kwa sababu unamwombea leo, ikienda anasema mchungaji hajamaliza, hakuniombea vizuri. Haleluya! Mchungaji niliona hakuniombea vizuri, na nimesikia na hapa ama wapi, kuna mahali kuna mtu atanisaidia, anaenda kwake. Haleluya! Akienda kwake anafanyiwa mizungu mizungu yako mizungu mizungu, akifanyiwa mizungu mizungu yake anasema nimeridhika. Haleluya! Unajua binadamu hapendi vitu vizuri. Hiyo mizungu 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 hiyo ndo nakufurahisha. Alafu baadaye ile mizungu mizungu inabadilika inakuwa wazimu. Ikikuwa wazimu anakimbia kanisani. Haleluya. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu akaambiwa kwamba tazama, watu wangu wamefanya machukizo mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wazee 25 tunaowaona hapa wakiwa katikati ya madhabahu na umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa hang'ang'ani kukuovertake. Hamjanielewa. Shetani akitaka kukuovertake huwa hang'ang'ani, anachukuanga kiti yake anaweka karibu na yako. Haleluya. Anaweka we yako umeweka hapa, anaweka yake hapa. Wakati umelala anakusongeza, unasinzia anakusongeza, unakusinzia anakusongeza. Inafika mahali ambapo ni pako kabisa, anapakalia yeye na anatulia. Akishamaliza kutulia, sasa ni lazima aweke mizizi, maana anajua asikicheza branda atatoka siku moja. Akicheza branda atatoka. Na ndio maana kuta pepo zingine zina madhabahu magumu, maana yeye akishaingia ndani yako ni kama ule mama ambaye alikuwa anatuambia anasikia asiende kanisa, inaanza mshawishi, nakwambia hiyo kanisa ina upako, anakwambia mchungaji hata anakemea vibaya, anasongeza tu. Akishamaliza ametake over, anakwambia wewe haujaokoka, haumjui Mungu, wewe ni mwizi, wewe ni hivi. Anakwambia naona wale watu wazinzi na wabaya, hao ndio grupu yako.
Unabadilika, unakaa kama mtu mwenda wazimu aliyepagawa, unaenenda kwa watu ambao walio katika dunia, unaanza kufanya mambo mabaya. Ukiwa mahali pale, Roho wa Mungu jaribu kuja, lakini mizizi iliyokolea mahali pale ni ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hang'ang'ani kukuovertake. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ya kwamba wewe unampenda Mungu, ana timetable yako, anajua unafunganga siku ngapi, anajua unaombanga mara ngapi, anajua unasoma vitabu vya Biblia mara ngapi, anajua unalala saa ngapi. Kuna siku juzi, kuna ataki zilitaka kuja kwangu, na zilipokuja ziliongea zikasema, huyu huwa halali mapema, tumemchunguza halali mapema, ziko na timetable yangu. Bwana Yesu asifiwe. Zikasema tukija tunamkuta macho, kila tukija tunamkuta macho, alalangi mapema. Nikamwambia na nyinyi hamjui kulala, hata silali. Haleluya, silali, nitakesha. Kuna kitu moja nilijifunza. Wakati mwingi kusoma Biblia ni ngumu na tunaweza kushindwa, lakini mimi nilisema katika ujinga huu, pengine mimi unaweza uona ni ujinga. Wakati watu wamelala, nachukua Biblia yangu naiweka pale, nasoma. Nikishindwa kusoma, nilale nayo hapo pale, nitaamkia ndipo tena kulala. Mungu akiwa juu akiangalia, naona nina moyo wa kupenda, lakini nguvu imenishia. Roho zikisema zinakuja, hazinikuti nimelala, zinanikuta nasoma. Bwana Yesu asifiwe, maana nimeshikilia andiko la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu anaongea hapa. Wakati mmoja Roho wa Bwana akamjia Ezekieli na akasema ya kwamba Roho anasema kwamba enenda ulimwengu uangalie wale watu wangu waliohifadhi neno langu, wanaougua ni kwa ajili ya kazi yangu, uwaweke chapa katika vipaja vyao, ili ghadhabu inapokuja wasiweze wakapatwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati Mungu ukasirika na wanadamu, anaashiria ghadhabu yake, lakini mahali palipo na ile alama yake inaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kitafanya Mungu aone unampenda ni kile unachong'ang'ana kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinakudefine wewe ni nani ni tendo lako. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alipomwendea Yesu akamwambia kwamba nataka watoto wangu waweze kupokea uponyaji. Alipomwendea Yesu akamwambia kwamba siwezi patia nini chakula ya watoto mbwa. Alimtusi mbwa, lakini kwa ajili ya kucontinue na kupersist, tendo la kuendelea, alipata kile alikuwa anataka. Wakati mwingi Nikodemo alipokuwa anaendelea kutoa dhabihu zake na kuomba, maandiko nasema ya kwamba Roho wa Bwana akamwongea Pita, akamwambia ondoka uende, maana kuna mtu ambaye dhabihu zake na matoleo yake yamekuwa kumbukumbu kwangu. Ni kwa ajili ya matendo yake, kile alichokuwa anafanya kilifanya Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasikuambia kwamba tunaombea nyumbani, watu wasikuambia ati kwamba unyamaze, usinyamaze, simama na nguvu. Tena kile unaweza simama kukitenda, kifanye kwa moyo mkunjufu, maana kile utakapokuwa unakitenda hicho ndicho kitakupatia point kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaweza tukakuona tukasema ya kwamba haujui kuomba, lakini Mungu akikuangalia anasema, mwanangu, ninapendezwa wakati unakuja kuomba, ninafurahia na wewe, ninafurahia kwa sababu unapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kuimba, hebu muimbie Mungu kwa nguvu zako, toa sauti yako, maana kwa ajili ya hiyo Mungu ataangalia aseme ya kwamba kuna mtu akiniimbia nafurahia, ni kwa Ajili ya matendo uliyotenda ndiyo itasababisha Mungu ashuke. Atauliza ni ya kwamba ni nani huyu anaitana, ni nani huyu analia? Ah! Kuna watu hawawezi kuomba, wanalia. Lia kabisa. Kama huwezi omba, lia. Kama makamasi yanatoka, wacha usiyapanguze, wacha yatoke, wacha yamwagike, maana Mungu akiwa juu ataangalia, atauliza, kuna kilio kinaliwa pale, nikisikia nasikia kuna kilio kinaliwa pale GCC, kuna mtu analia mahali pale. Hebu malaika shuka, ni kwa ajili yake. Hebu nenda ukasikiza analilia nini. Hebu angalia moyo wake, matamanio yake ni nini. Yawezekana utamki na maneno, lakini kwa moyo wako una kilio mbele za Bwana. Hana wakati alipokuwa na kilio, yeye mikono ya midomo yake ikuonekana ikiongea, lakini moyo wake uliongea zaidi. Mungu alipoangalia akaona ya kwamba huyu mtu ni kweli aneni, lakini moyo wake unaongea. Yawezekana umenyamaza, lakini moyo wako unanena. Yawezekana umetulia, lakini moyo wako unamtukuza Bwana. Yawezekana umetulia, lakini moyo wako unamsifu Bwana. Ni kwa ajili ya matendo kitakupatia pointi kwa Mungu ili ashuke. Hakuna mtu alishusha Mungu kwa sababu ya kunyamaza. Hakuna mtu alishusha Mungu kwa sababu ya kunyamaza. Hakuna mtu alishusha Roho wa Mungu kwa sababu ya kunyamaza. Hata kama alinyamaza, moyo wake ulilia. Haleluya. Hata kama alikulia, moyo wake ulisononeka. Kuna watu Mungu anataka. Wale watu wana uchungu ni kwa ajili ya kazi yake. Wale watu wanaugua. Unajua kuna mtu anaugua akiona kazi ya Mungu haiendi vizuri na haongei. Haleluya. Hao watu hata kanisani huwezi wajua, lakini moyo wake anaposikia ndugu fulani ameshindwa kuja kanisa kwa sababu amesingiziwa, yeye anaenda anaomba, yeye anaenda analia, yeye anaenda anafunga. Hao watu ndio Mungu anasema awekwe chapa yake. Hao watu walio na moyo wa Mungu, hao watu ndio Mungu anatafuta, hao watu ndio Mungu anaangalia. Wakati Nehemia alipokuwa na kilio na watu wa Mungu, yeye hakuambia watu kile alicho nacho katika moyo wake, maana maandiko inaniambia hata baada ya kupewa ruhusa kwenda kujenga mji alikuja amenyamaza. Haleluya. Alikuja akiwa amenyamaza. Wao pengine waliona mtu wakasema, kwani huyu ameamua kufanya nini? Tunamuona amekuja na magari ya farasi na miti, tunamuona amekuja na jeshi, tunaona ati ya kwamba kuna watu wamekuja, wametumwa na Nehemia, wamekuja.